Tuko na constituency tano. Ni rahisi kugawa viti ambavyo katika kaunti hii. Kama sasa kwa mfano, kwa kutokuelewana viti vimekwenda karibu haya vyote. Gavana amekwenda kule, speaker amekwenda huko, nani yuko kule sasa senator tena bado anataka kiti ya speaker. Hii inaonyesha utamaa. So unataka wakae mara moja viongozi pamoja haraka, waone sehemu kama Hamisi ambao hawajapata kitu, wapewe nafasi ya kuchukua kiti cha speaker, na pia from there waanze kuweka nafasi katika position, wakigawana kama watoto wa mtu mmoja. Hii ndio mwito wangu natoa kwa governor anapokaa na watu, kwa sababu yeye sasa ndio mwenyekiti. Mambo hayo yote yanafanyika chini yake.
Na mimi ni mmoja ambayo wale wamesimama katika kiti hichi cha spika wa Vihiga. Na kwa hiyo kinyang'anyiro tumebaki watu sasa kama watu 12, 13. Hawa ni ambayo wale wamechukua makaratasi saa hizi ya kusimama kiti hiki. Na nataka kwanza kushukuru mandugu zangu na madada ambayo walikuwa wanasimama na mimi na wamekaona kwamba ile ujuzi niko nayo na pia hii career hii kama mwanasheria, kiti cha uspika nitakiendesha kwa njia iliyo mwafaka kabisa, kwa sababu ya miswada zile zitakuwa zinakuja kwenye assembly, na kama wakili na ile uzoefu wa katiba na kupigania katiba, ni vizuri kwamba nitaweza kuelekeza pia, nitahakikisha pia kuna uhusiano mwema kati ya bunge na serikali ya Mheshimiwa Ottichilo ambaye ndio executive, ndio tuweze kuhakikisha kwamba kuna ile uzuri ama inapita kwa inachukua ile mwelekeo, sheria ikikuja inachukua ile mkondo ambaye inaweza kutoka kipengee cha kwanza hadi cha mwisho, kutoka step moja mpaka ya mwisho, kuhakikisha kwamba hii sheria imepita na iko na manufaa kwa watu wa Vihiga na inasaidia. Na ndio kama nikiwa wakili kwamba hizi ndio vitu zenye naona mimi kama kiongozi nitaweza kutilia maanani. Nitakuwa pia naweza toa ushauri kwa assembly na kwa pia pande ya serikali kuu ya Mheshimiwa Ottichilo kama governor. So tunataka tukue na ile maelewano na sio kupigana. Tunataka kuhakikisha kwamba kuna miswada zetu zinapita, na kama ni maneno ya wananchi kupata manufaa wanapata kulingana on time, ile tunaita kwa wakati ulio, lakini sio kupigana, sio mapigano, bali ni kuhakikisha kwamba sisi kama viongozi ambaye tuko kwa ofisi hizi tunahakikisha kwamba kuna ile consultation, kuna ile mashauriano na kuna maelewano hadi jawabu lipatikane.
Tunataka maendeleo yawe ya hali ya juu kufuatana kwake na serikali kuu. Ile mipango alikuwa amefanya mwanzo alipoingia kwa kaunti haikufanyika kwa sababu ya uoga wa siasa, lakini sasa kwa sababu yuko huru, amechaguliwa mara ya pili, miradi ile alikuwa ameahidi, kama hapa kwangu alikuwa ameahidi mradi wa kahawa kwamba ataleta mashini, watu walio na kahawa wapate mahali pa kuweza kupeleka kahawa zao. Mpaka sasa kahawa zimezaa, watu wamekosa mahali pa kupeleka. Gavana, jaribu jambo hili kulifanya haraka sana kabisa.